Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kuja kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana na ripota wako Biologist Andrew bana mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutazokuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumegela hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mijadala mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Hii ni baada ya bwana mkubwa Rich Mavoko kuweka wazi bana sababu ambayo imepelekea kusababisha yeye kusign out kwenye record label ya bwana mkubwa Diamond bana, mpaka hivi sasa kupitia magumu haya ambayo yeye anayapitia, kwa maana kwamba amekuwa kila akitoa ngoma haziendi, amekuwa kila akipiga show hizo anakuwa akilipwa pesa ndogo, mpaka kufikia hatua kumuona bana wiki kadhaa zilizopita akiwa anafanya tour yake ambayo inajulikana kwa jina la Chaka tu Chaka, kwa maana kwamba kusaka maokoto bana, yote mwenye 200, mwenye 1000, mwenye 500 alikuwa anampatia bwana mkubwa Rich Mavoko bila kujali ana ukubwa namna gani bwana. Ni tukio ambalo for sure liliwashangaza watu wengi sana. Sasa siku ya leo bwana Rich Mavoko ni moja interview ambayo amefanya moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, ameweka wazi sababu ambayo imepelekea kusababisha yeye kusign out kwenye record label ya bwana mkubwa Diamond Platnumz inayojulikana kwa jina la Wasafi. Kwa muda mrefu sana ndugu yetu Rich Mavoko alikuwa ameficha hii siri bila kuzungumza chochote kile, japokuwa alipoondoka kipindi kile tuliona alipost kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuweka wazi kusema kwamba aliondoka Wasafi, lengo na nia anataka kumtumikia Mungu wake, kwa maana kwamba kumwabudu Mungu wake wa kweli, kwa maana kwamba alipokuwa kule alikuwa amwabudu Mungu wa kweli. Ni tukio ambalo liliwashangaza watu wengi sana tokea bwana mkubwa Rich Mavoko kusaini out kwenye record label ya bwana mkubwa Diamond Platnumz na kuanza kufunguka maneno mazito kama hayo ya kumuonesha kwamba Diamond Platnumz ni mshirikina bwana. Lakini siku ya leo bwana, kwenye moja interview ambayo amefanya kwenye moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, ndugu yetu Rich Mavoko bwana ameweka wazi sababu ambayo imepelekea au kusababisha yeye kuondoka kwenye record label ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ikumbuke kwamba kipindi kile bwana mkubwa Rich Mavoko alikuwa anatoka kimahusiano na mwanadada Lulu Diva ambaye alikuwa anapendana sana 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 sana, lakini ilipotiwa na kueleza kwamba bwana mkubwa Rich Mavoko aliweka wazi kitu ambacho kilipelekea kusababisha yeye kuchukia sana sana kumchukia bwana mkubwa Diamond Platnumz ni pale ambapo aliposikia Diamond Platnumz bana anatoka kimahusiano na mwanadada Lulu Diva, kwa maana kwamba mahusiano yao ambayo yamepelekea kusababisha wawili hawa kuhitilafiana ni kutokana na huyu mwanadada Lulu Diva, mwimbaji wa muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Alikuwa anatoka kimahusiano na bwana mkubwa Rich Mavoko, lakini baadaye tukaja kuona alimchanganya Rich Mavoko na bosi wake, hapa namzungumzia bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa maana kwamba alitoka naye kimahusiano. Kwa hiyo bwana mkubwa Rich Mavoko alipokuja kusikia kwamba ndugu yetu Diamond Platnumz bana anatoka na bibi mama yake, hapa namzungumzia Lulu Diva, hiyo ndio sababu ambayo imepelekea kusababisha bwana mkubwa Rich Mavoko kuona kwamba Diamond Platnumz ni mnafiki, lakini ukweli ni kwamba bado alikuwa anaipenda sana record label ya Wasafi kwa sababu ilikuwa inampatia jina na umaarufu mkubwa sana. Ndipo hapo ambapo alizungumza na kusema kwamba aliamua kumchana makavu Diamond na kumwambia ukweli ya kwamba yale ambayo yeye anafanya sio mambo mazuri, kwa sababu yule anafahamu ya kwamba ni mpenzi wake. Lakini kama ilivyokuwa kawaida, bwana mkubwa Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye hawezi kusikia mfanyakazi wake anazungumza kitu cha namna gani, kwa maana kwamba amekuwa ni mtu ambaye akitanguliza sana dharau kwa wafanyakazi wake, na ndipo hapo ambapo Rich Mavoko akaona kwamba isiwe kesi basi, kama ni record label yake basi mimi nitamwachia, kwa sababu mimi pia ni msanii na ninaweza kuondoka kwenda kufanya kazi sehemu yote. Sasa alipomwambia Diamond ya kwamba yeye ata sign out kwenye record label yake ya Wasafi na kwenda kufanya kazi huru, kwa maana kwamba aende kufanya kazi peke yake, Diamond alimwambia kwamba endapo kama utaondoka na record label yangu basi fahamu ya kwamba nitachukua kila kilicho changu. Kauli hii bana kiukweli ilinishtua sana. Kwa nini alizungumza kauli kama hii ya kuniambia kwamba atachukua kila kitu chake, kwa maana kwamba na mimi nilikuwa huru tu katika swala zima la kuondoka, kwa maana kwamba nilibakiza mkataba wa miezi kadhaa tu, kwa maana kwamba mkataba huo ni rahisi kuterminate. Lakini Diamond bana kumbe alikuwa bado anatamani kunitumia, wakati huo alikuwa anatoka na mpenzi wangu Lulu Diva. Kwa hiyo nisingeweza kuvumilia kuendelea kukaa kwenye record label ambayo bosi wangu anatoka na mfanyakazi wangu, kigezo tu kwamba yeye ni bosi wangu. Kwa hiyo iliniumiza sana, ndio maana niliomba ni sana utaki kile ambacho nilikizungumza. Kiukweli kauli ambayo alinipa Diamond ya kuniambia kwamba kama nitaondoka Wasafi basi kila kitu chake atakichukua, kiukweli niliogopa sana, ndio maana nikaamua kupost kwenye ukurasa wangu wa Instagram kipindi kile ambacho nimeondoka kwenye record label ya Wasafi na kuandika kusema kwamba nitaondoka, amini nimeondoka Wasafi, lengo la nia kumtumikia Mungu wangu, kwa maana kwamba kauli ile mimi ilinitisha sana kwa kuhisi kwamba huenda labda nikarogwa, kwa maana kwamba labda kuchukuliwa nyota, kwa sababu kipindi kile Diamond bana alikuwa anasifika sana kwa mitandao ya kijamii kwamba amekuwa ni mtu ambaye akichukua sana nyota za wasanii wenzie bana. Kwa hiyo nilihisi kwamba huenda ikawa labda naye pia nitakapoondoka pale Wasafi atachukua nyota yangu. Kauli ile ambayo alizungumza bana, kiukweli iliniogopesha sana. Lakini ukweli ni kwamba tokea nimeondoka Wasafi nilikuwa nafanya kazi vizuri tu, lakini hata nilipokuja kubadilika, kwa maana kwamba kuingia kwenye hii adhama ya mimi kukosa wafuatiliaji wa muziki, lakini vile vile kukosa show, kiukweli ilinishangaza.
Sana kuanza kukumbuka ile maneno ambayo aliyazungumza Diamond na kusema kwamba huende ikawa labda kile ambacho amekizungumza amechukua kile kitu chake, kwa sababu tuliona hata kuna moja interview ambayo alifanya Harmonize tokea aondoke pale Wasafi, alizungumza kusema kwamba Diamond alikuwa anamforce sana katika swala zima yeye kuendelea kubaki pale Wasafi, na alipoondoka Diamond alimwambia bwana mkubwa Harmonize kwamba mtu nitakapompatia heshima yangu kama hatutaka kunirudishia basi mimi huwa naichukua kinguvu, nipe mkono. Alipokataa kumpa mkono na Diamond alipanda gari akaondoka. Kwa kauli hili ilionyesha kwamba Diamond bwana ana nguvu za kishirikina ambazo anatumia katika swala zima la wasanii wake, na kama msanii ameondoka vibaya kwa lebo yake, basi sidhani kama anaweza kutoboa, kwa sababu tayari alishazungumza kumwambia kwamba anaweza kuchukua heshima yake kivyovyote vile, kwa maana kwamba hamwezi kishirikina, hamwezi kihela, hamwezi kichochote kile. Kwa hiyo hata mimi huenda ikawa labda alitumia mbinu hizo za kuchukua kila kitu chake, na ndio maana nimebaki huyu ambaye anaendelea hivi sasa. Basi kitu ambacho namuomba ni kwamba anirudishie kile ambacho kilichokuwa changu, kwa maana kwamba kabla ya kunichukua kwenda kwa lebo yake ya Wasafi nilikuwa pia na jina, basi naomba tu lile jina langu lirudi, kwa maana kwamba ili mimi niweze kusimama tu kwa mmoja nyingine kuweza kufanya kazi zangu, sababu sasa hivi nimekuwa nikitengeneza kazi zikiwa haziendi kabisa kabisa, nimekuwa nikiteseka sana katika swala zima la kutafuta mashabiki, lakini vile vile imekuwa ngumu sana mimi kupata show bana. Haya ni maneno ambayo amezungumza bwana mkubwa Rich Mavoko, ni moja interview ambayo amefanya na moja kitu cha habari ambacho kiko Tanzania siku ya leo, kuweka wazi juu hiki ambacho kinaendelea baina yake na Diamond Platnumz na kutaja sababu ambayo imepelekea kusababisha yeye na Diamond kukosana bwana. Sababu kubwa ilikuwa ni mwanadada Lulu Diva, kwa maana kwamba alimchanganya yeye na Rich Mavoko, na ndipo hapo ambapo akaona kwamba bora Rich Mavoko sign out. Lakini baada ya Rich Mavoko sign out ndo nguvu za kishirikina zikaanza kutumika kwa bwana mkubwa Rich Mavoko, kwa maana kwamba walihisi ya kwamba labda wataweza Rich Mavoko anaweza akatoa siri za bwana mkubwa Diamond Platnumz baada ya kuzungumza kusema kwamba ameondoka Wasafi ili aweze kumtumikia Mungu wake wa kweli. Tukio ambalo linaendelea kutrend na kuzua mijadala mingi sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Nadhani kwamba hii kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Rich Mavoko kumwomba msamaha Diamond Platnumz juu hiki ambacho kinaendelea kwamba amechukua power au amechukua nyota ya bwana mkubwa Rich Mavoko, na kwamba ni kweli Diamond Platnumz ana tabia kuchukua nyota za wasanii wenzie ili kuendesha muziki wake. Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. Hope mmeenjoy mwanzo kufikia. Fahamu ya kwamba bana, mwisho ya update ndio mwanzo nyingine kazi ambazo ziko na trend hapa Bio Media, kituo chako sahihi na bora kwa ajili ya kusogezea update za mastaa wote ambao unawapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ili uendelee kupata mfululizo wa habari zetu, kitu ambacho tunaomba ni kubonyeza neno la subscribe kama ni mara yako ya kwanza, lakini kama ulishabonyeza neno la subscribe basi utaendelea kupata mfululizo wa habari zetu. Vile vile unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati sahihi. Kitu ambacho naendelea kusisitiza mpenzi wa Bio Media ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno hilo lililoandikwa subscribe. Kwa nami mwanzo ambapo tumefikia, fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo zingine kazi ambazo tutakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update.